Kwenye vita inayoendelea kati ya Marekani na Iran, kama unavyoona kwamba watu wengi wameweza kuacha kutumia ChatGPT. Kwa ripoti zilizopo ni zaidi ya watu milioni 2.5 wamequit, wametoka kwenye ChatGPT, wametumia AI nyingine, na hiyo AI nyingine ni AI ya Claude. Kwa sababu gani? Kwa sababu CEO wa OpenAI ambao ni huyu jamaa hapa anaitwa Sam Altman. Kwa hiyo CEO amekubali kuikabidhi Pentagon AI nzima, akili nzima ya OpenAI, yani zile data zote, kila kitu, uwezo wote wa AI ya ChatGPT ili kukabiliana kwenye swala zima la kivita, ikatumika kwenye swala la kivita. Okay, kwa hiyo watu wameona kwamba jamaa amekubali kuachia tu data zao, vipi kuhusu data za watumiaji ziko kwenye usalama gani? Kwa hiyo watu wengi wameamua kushift kwenda kutumia AI nyingine. Sasa mimi nachoona ni kwamba sioni kama ni suluhisho lolote, kwa sababu yani kila AI ambayo utatumia, kila AI, hata hiyo Claude ambayo watu ndo wengi ndo wameenda kuihamia kuitumia, bado inatumia data zako. Bado inatumia data zako ambazo unavyoitumia, inakusanya data zako, inakusanya taarifa zako, itatumika kwenye kuboresha, inahifadhi kumbukumbu zako. Kwa hiyo bado yani kipengele cha data zako kiko pale pale, na any day, siku yoyote wakiamua kuitumia data yako wataitumia bila hata kukutaarifu, bila hata ruhusa yako. Kwa hiyo kwa usalama wako una option mbili. Option ya kwanza ni usitumie kabisa AI, ambapo ni ngumu sasa kwa sababu AI inatumika kwenye maisha yetu kwenye kurahisisha vitu vingi sana. Lakini option ya pili, wewe tumia AI, tumia yoyote ChatGPT au Claude yoyote, lakini itumie tu kwenye mfumo wa kwamba hauipi specific data yako zile binafsi. Kwa mfano unaweza ukaitumia kwa kutengeneza email ambayo haieleweki ni ya nani anayetumia, okay? Unaisajili tu email ya kawaida unatumia kwa hiyo email. Lakini pia unaweza ukaitumia muda ambapo unaongea nayo, badala ya kuipa texture, yani kwamba labda sijui unaambia mimi sijui naitwa nani, sijui nina changamoto hii na hii na hii. Sasa hapo inakuwa inakusanya data zako. Kwa hiyo unaweza uiulize kwa mfumo ambao haujajielezea. Kwa mfano unaambia na rafiki yangu anafanya shida gani na gani, kwa hiyo itakusanya data kwamba ni issue ya rafiki yako sio wewe, lakini unatumia kusolve matatizo yako mwenyewe. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo ndio itakuwa njia rahisi zaidi, ila kusema kwamba kuhama tu AI moja kwenda nyingine ndo itasaidia labda data zako kuwa salama, no, zote hizi zinakusanya data zako, na hata kama sio AI, hata ukienda kutumia Google, utatumia Instagram, utatumia TikTok, platform zote hizi zinahusika kwenye kukusanya taarifa zako, yeah, na watatumia kwa swala lolote lile litalohitajika kwa wakati huo. Okay, follow, like na kushare kwa rafiki yako naye aweze kuelimika. Karibu sana.